Mimi naitwa Neema Zacharia, ni mshirika hapa kanisani, nasali hapa kanisani. Mimi kiukweli nilikuwa na tatizo la mbavu. Mbavu zilikuwa zinanisumbua sana.
Mbavu.
Ndio, tangia form 1 2017 ndio nimeanza form 1, zilikuwa zinanisumbua sana. Nimesumbuka nazo, nimesumbuka nazo. Mimi nikajua mbavu tu za kawaida zinakuwa zinauma tu zitaachia, kuna muda zinaachia.
Na mbavu za upande gani?
Za upande wa kushoto.
Upande wa kushoto.
Ndio.
Mhm.
Mimi nikajua labda zitaachia hivyo hivyo. Muda mwingine shule kuna muda nafanya labda mazoezi, labda nasema labda zitaachia, lakini wapi. Sasa kuna muda nilipofunga shule nikarudi nyumbani, nikamwambia mama, nikamwelezea mamangu na tatizo hili na hili na hili. Mama akasema hivi, twende labda hospitali. Tukaenda hospitali, kufika hospitali akaniambia mimi naumwa limonia. Sasa nikiangalia limonia yenyewe, limonia inasababishwa na baridi. Lakini mimi hizi mbavu zangu waga zinaniuma tu muda wote ule kila siku kuanzia 2017. Yaani kuinama shida, au labda nikisema niinamie huo upande shida, yaani mpaka labda nilale hivi nijinyoshe kabisa au nijikunje. Hapo ndo afadhali naweza nikapata nafuu. Tukazunguka hospitali ya pili, wakasema kwamba huyu
Hospitali gani ulienda kwa
nilienda hapo Queen of Peace.
Queen of Peace?
Of Peace.
Of Peace. Ya hapa hapa Nzega.
Hapa hapa Nzega.
Ehe, walivyokupima wakakwambiaje?
Ndo hapo aliniambia naumwa limonia.
Ah, ndo walikwambia unaumwa pneumonia. Mhm.
Nikaangaliwa tena wakaniambia huyu ana kifua, ana limonia. Lakini mimi ile roho ya kusema kwamba naumwa kifua sijui na limonia yani imekataa kabisa, imekataa.
Mhm.
Sasa alivyokuja mtumishi wa Mungu hapo semina ilivyoanza, kwa maana nilikuwa nishamaliza shule.
Mm.
Semina imeanza Jumatano na mimi nilihudhuria Jumatano, sema asubuhi sikuwepo lakini nilikuja mchana. Nimekuja, amefundisha, namsikiliza, namsikiliza. Kwenye maombezi nikawa naombewa sawa.
Mm.
Lakini hata kusema ile kwamba sijui kushtuka nini, hamna. Amefundisha Roho Mtakatifu, lakini katika masomo yote ambayo amefundisha, somo la Roho Mtakatifu ndio ambalo limenigusa sana.
Ambalo amefundisha leo.
Yaani ndio limenigusa na limenifanya mimi mpaka yani sasa hivi najisikia na amani moyoni mwangu. Yaani amehubiri, nimeweza kulielewa somo. Hata wakati nilipoanza kuomba, nimeomba kwa imani. Nilikuwa na shida kweli ya kumuona mimi Roho Mtakatifu, lakini leo nimeweza kuonana naye. Wakati mchungaji anasema kwamba sijui wenye matatizo wanaoumwa nini, nikasimama nikanyosha mkono, tukaomba, nimeomba, lakini ile hali nikasikia ni hamna hata. Lakini siku zote nikisimama kwa muda mrefu ile hali inarudi tena ya kuumwa mbavu. Lakini leo sijaisikia wala sijasikia mbavu zinauma wala nini.
Mm. Mm.
Yaani nikajisikia kabisa yani mwili uko vizuri, japo nimesimama muda mrefu, yani sijasikia maumivu yoyote yale.
Na uliposema muda mrefu, yaani zamani ulikuwa uwezi, si ndio?
Yaani zamani kuna muda hivi hata yeye mchungaji akisema labda hivi tunasimama, tukimaliza tu kusifu kuabudu lazima nitakaa chini kwa maana ambavyo zinakuwa zishaanza kuuma, lakini nikisema nisimame muda mrefu siwezi. Lazima nitakaa chini, kama kuomba niombe nimekaa, lakini hivi siwezi kusimama mpaka mwisho.
Na sasa hivi sasa yani mwili wako mbavu ukishika una maumivu yoyote au shida ile ulikuwa ukinama unaweza sasa hivi? Kwa namna ambavyo mwili wako yani unajisikiaje sasa hivi unaweza?
Yaani sasa hivi naweza. Yaani mwili wangu sasa hivi uko vizuri, naweza kuinama, kila kitu naweza.
Zamani ulikuwa ukishika unasikia maumivu au
Yaani nasikia kabisa maumivu nikishika huu upande huu, maumivu kabisa ambavyo zinauma. Yaani mpaka muda mwingine nikishika labda niseme labda moja ndio inauma, lakini hamna. Maumivu yanakuwa sehemu zote na nikiyashika nasikia kabisa maumivu.
na sasa hivi
Sasa hivi sisikii maumivu yoyote. Yaani sasa hivi nainama upande huu.
ulikuwa uwezi ukata ukikaa ukiinama ulikuwa uwezi.
Yaani siwezi. Sasa hivi nainama tangu form 1 nilikuwa yani kama kikianza kuniuma siwezi kuinama hivi au kutembea hivi.
Tangu form 1.
Kutembea niko sawa siwezi, lazima nitapinda kidogo kufuata tu zinavyotaka zenyewe. Lazima niiname hivi. Lakini sasa hivi nainama upande wote ule, sasa hivi na uwezo wa kusimama kwa muda mrefu. Yaani zilianza tu zenyewe ghafla. Nilikuwa sijawahi kupata ile tatizo la hivi.
Ndio ulikuwa unatumia dawa.
Dawa alinipa za kusema hizo limonia nikatumia zikaisha, lakini wapi hazikunisaidia chochote kile. Yaani kwanza, cha kwanza ningependa kumpa pole.
Mhm.
Yaani nachomuomba au nachomuombea kwa Mungu, semina zingine zitakazokuja ahudhurie, aweze kuona mkono wa Bwana ukiwa juu yake, akiweza kufunguliwa na yeye kama tulivyofunguliwa, akiweza kuona mkono wa Bwana ukiweza kumpigania na kumtetea.
Mm.
Hapana, kwanza yani ndio mara yangu ya kwanza kumuona, usema kweli, sijawahi kumsikia.
Ndio mara yako.
Yaani lazima nihudhurie. Kwa maana nitakuja na wengine, kwa maana kuna marafiki zangu ambao niliwaalika lakini sijaona uwepo wao kufika mahali hapa.
Na baada ya Mungu kutendea hivi ukifika nyumbani utamwambia nini mama au?
Lazima nimwambie kitu kilichonikuta.
Mungu alivyonifungulia na nikaweza kuona. Yaani sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Hili tatizo kisema kweli sijawahi kuombewa, tukwenda labda kwa mchungaji nikamwambia anaumwa hiki naumwa hiki.
Mm.
Lakini ni Mungu tu naweza nikasema, kwa maana kuna mchungaji alishawahi kuhubiri Roho Mtakatifu, lakini sijawahi kuwa kama hivi nilivyokuwa leo. Sijawahi kabisa.
Okay.
Sijawahi kutokea hivi nilivyofanya leo.
Cha, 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 cha. Kwa jina la Yesu Kristo. O Yesu wa msalaba, Yesu wa msalaba, Yesu wa msalaba, Yesu wa Nazareti, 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 Yesu wa Nazareti. Mungu wangu, tunatamani zaidi, tunatamani zaidi, zaidi, zaidi Baba, zaidi Bwana, zaidi Bwana. Mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai. Karibu, unaweza ukaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogeni kidogo huku,
Kwa majina naitwa Neema Zacharia.
sogea huku.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mbavu, mbavu zinauma sana.
Mbavu
Yaani kuna muda nafikia hatua natembea hivi.
tangia lini?
Yaani na muda kabisa hizi mbavu zinakuwa zinauma.
Miaka kama mingapi?
Yaani tuseme tangia form 1.
Tangia form 1. Sasa hivi uko form ngapi?
Mpaka nikaenda nimeweza form 4 mwaka huu.
Lini? Mwaka huu.
Ndio.
Miaka 4, mbavu zinasumbua.
Ndio. Zinasumbua, yani tunakuwa nashindwa hata kulala muda mwingine. Mpaka kuna hatua ikafikia mama akasema labda tuende hospitali, tukaenda hospitali akasema kwamba naumwa kifua, sijui na limonia.
Sawa.
Lakini mimi nikamwambia mama, mimi siumwi limonia wala sina kifua. Mbavu zinakuwa zinauma mpaka huku, kuna muda mwingine zinafika mpaka huku kichomi kinakuja mpaka kunasema ni nini?
Sogeza maiki kidogo.
Mama anasema twende hospitali, tukaenda hospitali tuambia magonjwa mengi mengi. Mimi nikasema hamna, lakini leo nilivyoombewa hapa nimesikia mbavu zimeachia na kifua kiumi tena.
Mbavu zimeachia, kifua kimeachia.
Zimeachia kabisa.
Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Piga kelele kwa Yesu aliye hai.